And going straight to our second topic, tunaongea about the super highway, yeah? Thika Road. Nauliza kama drivers should go back wafundishwe tena about driving on this super highway. Na nikianza na wewe, what do you think about our very famous super highway, Thika Road?
Me what I can say, the drivers wanafaa warudi kwa madarasa tena. 'Cause hii kitu, if hawatarudi kwa madarasa, they can cause a lot of accident, by the way.
Madriver wanafaa warudi shule kwanza, kwa sababu hata ukiangalia vile wanaendesha magari, wengine ni ignorance, wengine wanaendesha tu bora tu nisonge, na unakuta mtu hata kama ni mtu ako kwa njia anapitia tu hapo na anakuona. Kwa hivyo ni lazima warudi shule, wafundishwe tena, wajue vile wataendesha magari katika hii highway.
Wenye sasa wanajiandikisha wapya, they are the ones who are supposed to be trained kabisa, but the ones that already are in the field, it is very hard. You will be giving them hard task to warudi shule tena ati wafundishwe tena.
What do you think about construction ya the super highway?
In fact, this is the best I've ever seen since I was born. It's congrats to the government. Wamejaribu. Wamejaribu. Hii mtu amejaribu nini? This is the best quality.
Sijaiona kama hii. In fact wamefanya vizuri sana.
Wewe at least unajivunia.
Najivunia hiyo hapo.
Lakini utajivunia aje na sisi tumejenga?
Ni sisi.
Ni foreigners. Foreigners ndio wamekuja wakajenga tukalipa. Ya tumelipa, lakini hiyo pesa ingekuwa vizuri kama tungekuwa na our own engineers wafanye hii kazi, pesa irudi tena kwa mfuko ya
Zinamaanisha sisi ni masonko.
Ingekuwa mzuri bwana.
It will be expensive.
Umeshika, tunajivunia wamefanya kazi mzuri. Ya, wamefanya kazi mzuri. Ni funzo kwetu kwamba tukipewa kazi tufanye mzuri wherever you are, hata kama wewe ni mtu unapanda nyanya, do your best. Kama wewe ni mwalimu, do your best. Ya? Ni funzo kwetu. Wamefanya mzuri, tumewalipa.
Ukiangalia suluhisho hapa si mambo ya barabara imejengwa namna gani ama nini. Problem hapa ni fare. Utapata mtu kutoka pale Tao analipishwa 70 mpaka Githurai.
Mia. Hata hiyo ni kidogo.
Ama 100. Ukifika Ngara bado ni hiyo hiyo 100. Ukifika Pangani bado ni hiyo hiyo 100. Sawa. Ukifika mpaka Muthaiga bado ni 100. Unaona? Yaani hawachukulii namna watu vile walivyo. Unajua pindi unapofika karibu inafaa ile fare inakuwa nini? Inakuwa nafuu, inakuwa ni inapungua. Unaona? Kwa hivyo shida hapa ndio mzee amejaribu kwa upande wa barabara, lakini suluhisho hapa sana sana itakuwa sasa, wenzangu wamesema mambo ya sijui warudi kwenye shule wafanye driving sijui nini. Hapa itakuwa sio masala ya mambo kama hayo.
Is it the perfect solution for jam?
Yeah.
Unajua hii kitu ichaisha bado bwana. Usiwalaumu serikali, usilaumu hiyo watu. Ichaisha.
Barabara imeisha, Imebaki na Ngara.
Imeisha wapi? Imeisha wapi?
Jam, Jam Nairobi mzima, jam itaisha Thika Road peke yake.
Si mpaka ifunguke.
Itakuwa hakuna kitu hapo imefanyika.
Ah, no.
Kwa hivyo
No, but
change is change bwana.
Imeimprove kabisa.
Itakuwa imeisha Thika Road peke yake, haiwezekani kwa sababu okay, Thika Road yenyewe ukifika pale Ngara, sawa, jam inaanza tena. Kwa sababu barabara ya town bado ni zile zile za kitambo.
Gari zikuzwa town, jam itaisha.
There was a day last week nilitoka pale these sides of Parklands nikaenda mpaka Kasarani and I used 13 minutes.
13 minutes.
Yeah. Na hapo mbeleni ungeweza tumia like hata 30 minutes, ungetumia like an hour.
If you thought it's only human beings who travel on Thika Road, you're very wrong. We have rabbits, and we're going to sample our best rabbit to tell you how they travel on Thika Road.
Matatu.
Zamani kwenda mtaa yote Thika Road ilikuwa hectic, lazima utoke mapema sijui ndo avoid traffic, lakini tunashukuru effort ya gava, baro ikajengwa, the first super highway wa Kenya washaiona, sijui baro chini baro juu, hiyo ni noma, but kuna issue ya driving yenye inasumbua sana, vile madereva wanaendesha ausikii inashangaza. Accidents pia zimekuwa mingi, inashangaza. Juzi nimetembelea Eugene, sasa sikiza hadithi, dereva ashapotea njia, tukarudi mjini. Nadhani wanafaa wafanye refresher courses, ndio barabarani auski wasikose. Si ati na fight kabisa, na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu matatu.
When I grow up, I want to be a rabbit. Kaka Sungura, we appreciate you, celebrate you. Going straight into the murder.
I used to wake up at 5 in the morning. Naamuka 5, nafika job saa 1:30, saa 2. Siku hizi mi naamuka 7 na in the next 30 minutes nimefika. So it depends. Umepitia Kiambu Road ama umepita hapa, na ina depend na siku. So imesaidia. Let us call a spade a spade. Tusijaribu kuwekelea makosa mahali hakuna makosa.
Wengine wanasema ati hapa hii barabara haijakamilishwa, but according to me I can predict the outcome of yani hiyo venye itakusaidia sasa huko mbeleni. Saizi hakuna jam, kitambo kulikuwa na jam ile serious kabisa.
Ukiangalia vile inaenda, unaenda kama ni kutoka Zimmerman kwenda town unaenda kwa haraka, lakini kuna masaa kama asubuhi na jioni, hapo ndio inashikana, lakini sio sana.
As a pedestrian, do you feel safe crossing Thika Road?
Haya.
No.
I think there must be stipulated points of za kucross barabara. Then that one will help. Otherwise, muhadhara tu.
Kila mtu ako na sehemu yake. Kama ni matatu za kwenda Thika, zinaenda ziko na mahali yake. Kama ni za kwenda Roysambu mahali tunaishi, iko zenye siko na lane yake. Kama ni za kwenda long distance kama Murang'a, Nyeri, wapi, siko na mahali yake. Kama ni mahali za iko mahali yake.
Na watu kuvuka barabara
Hii kitu wacha ishe kwanza, ndio tuanze kuona mahali makosa ipo.
Currently, the way it is, it is not safe for a pedestrian to cross because the width of the barabara ni kubwa, ni kubwa. For you to cross from this point to the other point, at least you must be confused by one or two lines.
Mi naonelea wangeweka mabump juu hata wakiweka ile zebra crossing utapata tu madereva wengine watakuwa wanapita tu carelessly. Juu tunawajua madereva wa nini, wanajijua.
na wanajijua.
Na kuna mpango ya kuweka flyover za watu kupitia, lakini naona mpango ndio hujakamilika, lakini naona iko katika mpango yao ya.
As Kenyans tunaweza kumaintain hiyo road ama tukineed maintenance we have to call back the Chinese?
Tutaweza sababu the materials that Chinese has used are the best quality. So hiyo barabara hata kama tutaitumiaje ni vigumu kuharibika ovyo ovyo.
I think if Kenyans, they just become sincere to themselves, I think they have that capacity to do the maintenance. Yeah, only that they just need to be sincere. Wakipatiwa pesa, enda mfanye maintenance ya hii barabara ama nini, wakipatiwa hiyo pesa wafanye the maintenance, they should do it as professionals.
Tujivunie kuwa Wakenya. Yeah? Because we have the expertise. Ile shida nilisema mwanzo ni kwamba corruption tupigane nayo. Tuweke viongozi ambaye wanajali maslahi ya Wakenya. Smart.
Tunaweza kumaintain. Kitu ya kwanza, kama imetengenezwa, kutakuwa na sheria ya kufuata, ndio hiyo kitu isiharibike. Hata wewe ukinunua nguo yako unajua hii nikipiga pasi itakuwa inakaa kama ni mpya. Kwa hivyo kama hii tukimaintain vizuri na iwe iko na sheria itakuwa mzuri.
Kuna Wakenya bado wako hapo ndani na wanaona venye inatengenezwa. Niweze kumaintain na iwe tu iwe iko safe kabisa.
Kumaintain itachukua muda sana, kwa sababu sisi Wakenya mambo, kwa mfano barabara imeharibika, inabidi pale bado kuja na kutoa kila kitu wanaweka kiraka. Unaona sasa, unaona hii itakuwa ni vigumu sana kumaintain.
What's the best method government inaweza tumia ku familiarize drivers?
Let them be trained. Yeah? Ikuwe mandatory kwamba it's a government policy for you to be a driver along Thika Road, you have to go back to college.
If you are the owner of this matatu, you want to, I'm the driver, you want to employ me, you first ensure that I'm nini, I have the relevant knowledge concerning the super highway. Then that one would be at least the government itakuwa inasaidia hapo. But if you leave it on the ball of to the drivers themselves, some of them have families, you want them to go back to school. Are you not interfering in this person greatly? Unamstress sana.
Kama ni hii barabara tuseme ni super highway na ni wewe ni driver. Ukipewa hiyo gari ni lazima kuwe kuna masharti ile itakuwa unafuatilia kwa hiyo barabara. Si kama ati nimekupea gari na uende.
Kutakuwa lazima kuwe na masharti ya barabara ya super highway.
There you have it, ladies and gentlemen. Remember, you too can be part of this debate through our social networks. Unaweza tupata Facebook on Matatu Sema Kitu and follow us on Twitter on Matatu Kenya, or send us an SMS on 8398. Tell us what you think about purchasing local products and also the super highway, aka Thika Road. That was your host, JB. Enjoy your weekend. Take care of yourselves and one another. See you guys on Monday.